Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, kama we ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe, like, share and comment, ndio usipitwe na habari zitakazokuja. Iko hivi guys, mnaweza mkajiuliza kwa nini Matilda ameshikilia doli na akashikilia socks. Kuna kitu nataka tujifundishe, kwa sababu ni kitu cha hatari, nimeona kitakuja kuwasababishia hatari nyingine ya mtu kwenda kukaa maisha in prison. Kwa sababu tuseme hii siongelelei only kwa housemaid walioko Gulf, but wa wote, either uko Canada, uko America, uko US, uko wapi, bora wewe ni house manager, my people, be careful. Kwa sababu wakati bosi wako anakuachia mtoto, anakuambia mweke kwa hii troller, then wewe endelea na kazi zako. Sijui kama unanielewa. Wanawake wengi sana huwa wanakuanga na hiyo tabia, anakuambia hoti baby alarabia, but then it is sawi shughuli tani. Juzi kuna mtoto karibia akufe kwa hii. Munaona hii troller inapendeza kwa mtoto kuanzia 6 month to 9 month, lakini akifika mwaka kuendelea huko lazima ukue karibu na huyo mtoto, lazima ukue mara kwa mara unamwangalia, kwa sababu kuna zile troller zingine zenye ukimweka mtoto zinamfit, kwa hivyo hawezi hata kusimama akatoka, na kuna zile zenye lazima umweke hii socks or wetu wengi sana wao wanatumia mfuko. Ngoja niwaonyeshe venye kunaenda. Huyu ni mtoto niko naye, sijui kama mnaona hapo, nimemweka hapo, nafunga hivyo. Nikimfunga hivi kwa sababu naogopa atatoka, nachukua hii socks naiwekelea hivyo, naifunga mara mbili, kwa sababu hautaki atoke juu unaogopa kitoko ataanguka. Yes, after umemwekelea hivyo unajua ako safe. No, hayuko safe, hayuko safe, kwa sababu huyu mtoto juzi karibia afariki. Ingelikuwa si huyo dadake kutokezea huko kuja kumwangalia, huyo msichana sahi angeenda jela tu forever. Wakati umefunga mtoto hivi, usisahau hii space hii. Watoto wengi anatoa mkono na hivi. Si umemfunga hivi, anatoa mkono na hivi. Umeona venye ametoa mkono? Anaenda hivyo, anaingisha kichwa hapa. Akiingisha kichwa hapa, anajaribu kung'ang'ana kutoka. Akijaribu kung'ang'ana kutoka, guys, yule mtoto anakwamilia hivi. Mmeona hatari kwenye iko? Amejaribu, anatoa huu mkono, arudi tena atoe. Akiona ama anaweza akatoa huu mkono, halafu yeye mwenyewe ajingishe na ndani. Uzuri ni aweze kutoka na upande huu. Akikosa kutoka, na usisahau hii socks. Munaona hii socks? Usisahau hii socks, hii socks unayoiona hapa. Unaona hii socks unayoiona hapa inaweza ikaenda hivi mpaka ikamfika hapa, kwa sababu the more anang'ang'ana kutoka, socks inaenda inamugwama shingo. Ori kama ni mfuko umemfunga nao, hii ya zebola, hii ya dust, small dustbin inaenda inamkwama hapa. Una imagine mtoto amebend halafu socks iko hapa. What next? What next? Yule mtoto alikuja kutolewa pale, hahemi, amekuwa red, red, red. Cha kushangaza ni kwamba yule mama alisema kwamba nimeachia mtoto housemate, na kumbe alimwachia yule mtoto na akamwambia mweke kwa troller na uende ufanye kazi zingine. Guys, ukiachiwa mtoto, unaona hii akili yako hii akili yako, concentrate kutake care huyo mtoto wa wenyewe. Concentrate. Wachana na simu, wachana na kila kitu, kwa sababu unaweza ukaenda ukakaa tu mahali hivi, unaenda unakaa tu mahali hivi, si unajua mtoto ako safe? Unajua nimemweka, wewe unaendelea kukaa na simu. My people, ukikuja mtoto wa wenyewe amefariki, my dear, utaozea mahali pabaya. Huyo msichana Hivi ninavyowaambia hayuko hapa, aliregeshwa ofisini kwa kitu chenye alifanya kuambiwa weka na ukafanye kazi zingine. Kwa hivyo hizi trola hizi haziko safe. Licha hata trola, hata hizi vitanda vyao hizi, unapata umemweka mtoto ndani, unasema basi mtoto ako sawa, kwani kuna shida gani? Si nimemweka anacheza. Hauwezi ukajua huyo mtoto atapanda na ataruka, ama atapanda na atakwamilia juu. Guys, kuweni makini. Utakapoachiwa mtoto na mwajiri wako, afadhali umwambie ukweli. Umeniachia mtoto, siwezi nikamwacha. Ama kama ni mahali kwenye unaweza ukasukuma hiyo trola, ufanye kazi ukimtizama. Ukimtizama, afadhali kitu chochote kipate mtoto akiwa na mamake mzazi, lakini kikiwa na wewe mfanyikazi, itakuwa kama yule ile story ya Filipino na msichana wa Kiuganda. Nawapenda sana bure. Be careful. Hii nchi yenye muko si ya kwenu, na mimi sitachoka kuambia kuweni makini. Kile nilichokiona juzi kilikuwa cha kuhuzunisha, maana mimi hata sikuangalia huyo mwenye ameweka huyo mtoto, nilienda kuangalia tu huyo mtoto kwa alikuwa ametani kila mahali. Walimuosha uso wapi, kitoto kimekwamilia hakipumui, kilienda kupumulilia huko hospitalini mbele mbele, angekufa. Si saa hiyo msichana angeenda kuchinjwa. Maana hapa hawataki kujua eti mtoto sijua alikuwa unafanya kazi gani, bora umeambiwa tizama mtoto. Ndio unaona matajiri wengi sana wa kiume wakiwa wanaondoka, atakwambia angalia mtoto, wachana na kazi zote, angalia mtoto. Lakini hawa mabosi wetu wa kike atakwambia bwana amekwambia angalia mtoto, yeye anakwambia sawi siriri roisa makina kida intisrawi ratibu gorfa, na anajua kabisa amekuachia mtoto, kwa sababu in case of anything bwana atakuuliza, sikukwambia uangalie mtoto, ni mimi nakulipa ama ni nani anakulipa? Nyinyi kuweni makini ndugu zangu. Hii trola hii sio kitu ya kuaminika hata kidogo.